Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na mtawala wa agano la saba, Simba kabila la Msukuma, mfalme wa falme, Mungu chini ya jua, ambaye ndiye mwenye mamlaka hapa duniani ya kuifikisha roho ya mwanadamu katika ufalme wa Mungu. Siku ya leo tutakwenda kuiangazia kidogo historia na mapito ambayo alipata kuyapitia katika maisha yake, lakini kikubwa tutapata kuangazia kwanza, kwa mara ya kwanza alianza kuona dalili gani au ishara ipi au kiashiria kipi ambacho kilimjuza na kumthibitishia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kadri jinsi Mungu atakavyokuwa akitupa neema, tutakuwa tukizidi kuongea naye kwa mambo kadhaa ambayo yanahusu maisha yake kabla na wakati baada ya kuanza utumishi. Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mfalme Zumaridi, katika hali ya kawaida kwa fikra zetu sisi binadamu ambao tunakutazama, tunajua yapo ya kibinadamu ambayo ulianza kuyaona kabla ya utumishi na mengine umekuja kukutana nayo ndani ya utumishi. Labda kwa mara ya kwanza wewe ni viashiria vipi au dalili zipi ambazo zilikutambulisha wewe kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu?
Kwanza kabisa mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu azumei tena kwa muda huu na wakati huu tena na kwenda kuijuza dunia kwa sababu ya mambo sio kuinuka tu, sio kuzukazuka tu, ni vitu ambavyo tangia utoto unakuwa navyo lakini hujitambui.
Amen.
Umeona? Kwanza kabisa mimi kipindi bado nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa naota ndoto za ajabu. Umeona? Nilikuwa naweza nikaota ndoto nimezungukwa na watu wa kila rangi.
Ndio.
Watu wa kila rangi, yani kila naposema kila kabila, yani dunia nzima kwa ujumla.
Ndio.
Yaani unaota, yani pitia naota zile ndoto nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 9 au 8 hivyo.
Okay.
Naota ndoto yani watu wengi wamekuzunguka unawahubiri. Umeona? Wengi kabisa unawahubiri, unawaponya, unawatabiria, yani nikiwa bado mtoto mdogo kabisa. Sasa nikishtuka nikiinuka, sasa naota ndoto gani hii jamani? Mbona nimeona mpaka wazungu, yani watu hawajui Kiswahili, yani hawajui kabisa Kiswahili, wanaongea Kiingereza tupu. Umeona Waarabu, wazungu, yani kabila zote, yani kwa mimi niko katikati yao, wamenizunguka wengi kabisa. Nikiangalia visiwani mwisho.
Ndio.
Nikiangalia visiwani, nikiangalia yani watu wamejaa vichwa tu naona. Nikistuka naanza kushangaa jamani, hiki ni kitu gani nilikuwa nakiota jamani mimi? Nikienda shule nawasimia watoto wenzangu. Jamani mimi nimeota hivi na hivi leo nimezunguka na watu wengi kweli. Watu wewe na wewe acha ndoto gani zunguka na watu wengi umekuwa rais wewe. Bwana naambia wale marafiki zangu sasa. Wewe umekuwa rais uzunguka na watu wengi, anayezunguka na watu wengi ni rais tu. Rais pekee ndiye anayezunguka na watu wengi, naambia utakuwa rais. Basi mimi nimeota hivyo. Basi ikaenda vile vile.
Ndio.
Baadaye nikawa sasa mwenyewe natamka tu kwenye kinywa changu, namwambia mama. Naambia mama mimi ipo siku nitakuja kuwa kama Yesu. Yaani nitakuja kuwa tu kama Yesu. Mama anacheka tu, anaona kama vile naota ndoto za kimwenda.
Ndio.
Umeona? Mimi nakwambia mama, ipo siku nitakuja niwe kama Yesu mimi. Nitakuja tu kuwa kama Yesu. Nitakuwa tu mtumishi wa Mungu, nitakuwa kama Yesu. Watu watu habari njema za Mungu. Niko mdogo na miaka 9, yani 9, 8 hapo naongea mambo kama hayo.
Ndio.
Halafu tena kitu kingine ambacho nilikuwa nakishangaa, nilikuwa napendwa na watu acha kabisa. Yaani watu walikuwa wananipenda, wananifuata tu kama, yani wananifuata. Hata kama nitaka kwenda sokoni, mama nitume niende mafuta taa ya kupima sokoni. Unakuta tu watu wazima wanikalisha pale, wanizunguka. Watu wazima, mimi niko kadogo. Watu wazima wanizunguka, wanataka tupe hadithi.
Ndio.
Umeona? Naanza kuhadisia hadithi, hadithi, hata hadithi hazieleweki, lakini unakuta watu wanashangilia, wanapiga makofi, unataka kuondoka ni achio, wanakuvuta. Hawataki yani uondoke pale eneo. Umeona? Ukiwachoropoka unakimbia, unachoropoka unakimbia, unaanza kukimbiza. Unakimbia, ni wakubwa kwangu. Labda mtu ana miaka 17, mimi na miaka labda miaka 8, mtu ana miaka 20, anaanza mtu mwingine mpaka na miaka 30.
Mm. Ndio.
Wananipenda tu watu yani mtaani pale. Basi nakimbia naenda sokoni, naenda kununua kama ni mafuta hata kama ni nyanya. Wakati wa kurudi tena wananizuia tena njiani. Tupe hadithi. Tupe hadithi ni uondoke, tupe hadithi ya jana, tumalizie ya jana. Unakuta hata hadithi nawaambia ni mambo tena ya tunga tunga tu mimi nawapa. Lakini wanayafurahia kweli ya mambo mbona nawapa mimi na tunga tunga. Baada ya hapo nikifika nyumbani napigwa kweli kama kwa nini umechelewa? Ulikuwa wapi? Kumbe nimecheleweshwa njiani na watu, umeona?
Ndio.
Mara watu wengine mpaka wanakuja kulala nyumbani, yani hawaniachii. Yaani wanatamani tu nikae nao muda wote tu, yani muda wote niwe nao. Nenda na nao pale nyumbani, nao nyumbani, ni wakiamka asubuhi wanaenda makwao na wenyewe ni wakubwa, mimi ni mdogo. Basi nikawa nimeendelea hivyo hivyo, nimeendelea hivyo. Kuna siku nikaota ndoto. Hiyo ndoto ndio ilinishangaza. Nikaota ndoto jua, nikaliona ile jua.
Ndio.
Umeona? Nikaliona jua limeingia mpaka ndani. Ila niko kwenye usingizi, sio kama naliona hivi.
Ndio.
Niko usingizi, ile jua likaja likatua kwenye pembe ya nyumba.
Ndio.
Umeona? Nilipotoka pembe ya nyumba ile jua likaanza kuongea jua. Nilikuwa kusikia yani sauti inatoka ndani ya jua. Sasa nikawa nashangaa nini jamani? Hii si ni jua kabisa, jua inawachomaga watu. Pale nimeingia ndani na mimi alinichomi, naona kawaida. Naongea kwenye ndoto za humu.
Mm.
Jua likaanza kuniambia sasa, likaanza kuongea, mimi ni Mungu.
Mimi ndiye Alfa na Omega. Mimi ndiye mwanzo na mwisho. Mimi ni roho, sionekani. Nimekuja kwa umbo la jua kusema na wewe.
Ndio.
Jua inaniambia hivyo, nimekuja kwa umbo la jua kusema na wewe. Wewe ni mtumishi wangu mkubwa. Jua, wewe ni mtumishi wangu mkubwa. Wewe utatangaza mwaka wangu uliokubalika. Nimekupenda, nataka unitumikie mimi Mungu.
Ndio.
Nataka ukabatize watu, kabatize ubatizo wa roho. Na hapo ndio miaka nimekufikisha miaka kama 10, 9 au 10 hapo.
Ndio.
Umeona? Nataka ukabatize watu ubatizo wa roho, sio ubatizo wa mwili. Nataka ukawape wanadamu elimu ya ubatizo wa roho. Maana dhambi zote ziko rohoni. Yale jua inaanza kuniambia.
Ndio.
Dhambi zote wanadamu wanatenda dhambi, lakini dhambi ziko rohoni. Kwa hiyo nataka ukapate kuwapa watu ubatizo wa roho. Nikashtuka. Baada ya kushtuka asubuhi sasa nikawa nakumbuka nimeota nini, asubuhi nimsimulie mama.
Ndio.
Ndoto ile ikapotea kabisa, yani ikapotea kabisa, yani ikapotea kabisa ile ndoto. Najifanya hivi, nimeota nini leo, nimeota nini ndani, nimeona nini leo. Nafanya mpaka hivi kichwa nikumbuke ile ndoto, siikumbuki. Nimeota ndoto ya jua lakini siikumbuki. Nimekaa kabisa muda mrefu kabisa, ni muda mrefu, miaka mingi. Hiyo ndoto siikumbuki. Lakini kuna siku ikaja ikajirudia.
Ndio.
Umeona? Ikajirudia tena ile ndoto. Jua vile vile likaja. Likasema umenielewa? Mimi ni Mungu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni mtumishi wangu. Nahitaji nikae ndani yako ukawape wanadamu toba ya roho. Umeona? Ukawape toba ya roho, pia ukawape ubatizo wa roho wanadamu dunia nzima. Basi jua likapotea. Baada ya kupotea ile jua ikaja njiwa.
Ndio.
Umeona? Siku huo usiku ikaja njiwa. Baada ya kuja njiwa, njiwa ikaanza kunisemesha. Mimi ni Mungu, leo nimekuja tena kwa umbo la njiwa. Nimeongea na wewe kwa umbo la jua, nimetoka. Nimekuja kwa umbo la njiwa. Nakupenda, nimekupenda, nilikujua kabla misingi ya dunia kuwepo. Nilikujua kwamba wewe mtumishi wangu. Baadaye ile njiwa ikapotea. Ile njiwa ilipopotea, siku hiyo ikaja simba.
Ndio.
Umbo la simba. Akaja, yaani ikaja umbo la simba. Yaani nilikimbia ndani ya ndoto mo. Nilipiga kabisa kelele kwenye ndoto mpaka nikashtuka, nikashtuka niko kwenye kitandani. Nikaanza kupumua na tetemeka ile, yani simba mkubwa. Asije kuona simba porini wa hivyo.
Ndio.
Simba mkubwa afu mzuri kabisa na nyoya nzuri kabisa na meremete nyoya kama dhahabu. Yule simba, meno yake ya dhahabu. Hasa ilipokuwa anakuja ni face kuja kusema na mimi, nikalia. Nilikuwa bado mdogo miaka 10.
Ndio.
Nikalia, nikapiga kelele, baada ya kupiga kelele nikashtuka. Nikakaa, nikaanza kuhema. Nikitaka kumwambia mtu nashindwa, kama vile nafungwa, hadi siwezi kuongea.
Ndio.
Baadaye nikarudi kulala, usingizi ukanipitia, simba tena akaja. Sasa nikawa nimepewa ujasiri. Nikaongea naye, mimi ndiye Alfa na Omega, mimi ndio mwanzo na mwisho. Nina haja na wewe. Ninahitaji unitumikie. Ninahitaji katika dunia hii wanijue mimi Mungu. Ninahitaji ukapate kuwajulisha habari zangu njema za ufalme. Muona? Maana dunia nzima imejaa giza. Dunia nzima hawafahamu habari ya ufalme. Mimi Mungu ni roho. Nataka watu wahubiriwe katika roho, sio katika mwili kama jinsi walivyohubiriwa. Nahitaji ubatizo wa roho. Yaani aliongea mambo mengi mengi, nimeshasahau miaka mingi.
Ndio.
Nahitaji ubatizo wa roho. Wanadamu wabatizwe katika ulimwengu wa roho, sio katika mwili. Sio katika mwili kama jinsi wabatizwa. Wabatizwe ubatizo wa roho na ubatizo ambao unaambatana na neno langu mimi Mungu. Basi nikashtuka asubuhi, nimeamka nimepoteza kabisa ndoto. Yaani kwa nilikuwa nikiota ndoto, nikiamka asubuhi ndoto zinapotea. Yaani sizikumbuki kabisa, sikumbuki kama kitu kile ambacho nimekiota. Basi nikatu mtu sasa labda kutamka kitu kinatokea, kile kitu unaweza kutamka tu jambo, kuna mtu labda anakuja hivi na hivi, mwambie hata mama au rafiki yangu, kweli kile kitu kinatokea, yaani nikitamka tu jambo kwenye kinywa changu, kile kitu kinakuja.
Mm.
Labda mtu sasa watu wakawa wanakuja, labda mtu anatafuta labda wapangaji, anakuja anakuambia niambie basi, najua ukiniambia tu kitu kitatokea.
Mm.
Bado niko mdogo mdogo hapo sasa.
Mm.
Namwambia mtu, naambia utapata tena kesho haifiki, utapata mpangaji.
Mm.
Kweli mtu kweli kesho haifiki, jioni yake anapata mpangaji. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa natumika pia nisijitambui. Nilikuwa bado mtoto mdogo mpaka nimemaliza shule darasa la 7, nikaenda nikaanza kufanya kazi. Umeona? Kazi za nilianza kazi za ndani.
Amina, kabla hatujaenda huko kwenye kumaliza shule, katika maisha haya kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ambapo ulikuwa ungali mdogo sana, katika kutoa hivyo unabii, labda mtu unamwambia kwamba wapangaji watakuja, labda kuna mtu yoyote mwenye tatizo la kimwili kama magonjwa, labda wewe kumtamkia neno na likaenda likawa.
Kipindi mtoto mdogo bado sijawahi. Kwa sababu watu walikuwa hawajui kama mimi ni mtumishi.
Amina.
Walikuwa hawajui tu kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa bado mdogo.
Okay.
Nilikuwa nikimtamkia mtu kama kwa kumchekesha, namtamkia kitu.
Mm.
Kile kitu anakiona. Umeona? Kile sasa watu fahamu zao hawakuweza kujua kama mimi nani? Ni mtumishi. Hata mimi katika ufahamu wangu wala zile ndoto nilikuwa nikiziota zinazisahau.
Mm.
Okay.
Yaani zile ndoto nimekuja kuzikumbuka mwaka 2012.
Ndio umeanza kuzikumbuka.
Ndio nikazikumbuka zikaja kichwani zile ndoto. Lakini kipindi kile zote yani zilikuwa hazipo, yani hazipo kabisa kwenye ufahamu wangu. Mpaka nimekuja kuanza kutumika.
Ndio.
Zile ndoto sizielewi, nimezisahau. Nimezikumbuka mwaka 2012. Siku moja nilikuwa nimelala, Mungu akanikumbusha. Unakumbuka hivi na hivi na hivi kwa miaka kadhaa, ndio zikarudi zote sasa kichwani.
Amina. Labda katika maisha yako ya utoto hapo kabla hujamaliza darasa la saba, ulikuwa unajihusisha na habari za kwenda makanisani?
Mimi nilikuwa naenda, nilikuwa Sabato.
Okay.
Nilikuwa Sabato. Maana babangu alikuwa Msabato.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa Sabato. Lakini sasa nikiwa kipindi niko kanisani, yaani mafundisho yote ambayo nafundisha siyashiki.
Mm. Mm.
Yaani najitahidi mno kusikiza kwa makini kabisa kusudi nishike mafundisho.
Ndio.
Yaani hayaingii, sishiki hata moja. Lakini wenzangu Sunday school wenzangu wale walikuwa wanasikiza, wanaanasa.
Mm. Ndio.
Unajua Sabato la tabia ya kukadirisha Biblia.
Ndio.
Yaani wana tabia ya kukadirisha Biblia, vifungu vinakaa kichwani. Yaani wale Sunday school yangu kile kikundi nilichokuwa nacho mimi, wanaweza wakakusomea Biblia hivi. Na ni watoto wadogo bila kuangalia kule.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa najitahidi mno kukamata yani maandiko. Siwezi. Viongozi wananifundisha, wananielekeza, wanifundisha habari ya maandiko ni yakamata, kija kesho kuniuliza, nimesahau yote, yani nilikuwa sishiki hata hili la kiongozi.
Amina. Labda katika umri wako huo mdogo kuna jambo lolote lile ambalo labda ulikuwa ukilitenda, yani umuhimu wako katika familia, labda yani kwamba kama ni mama yako, baba yako, inafikia hatua kwamba hapa lazima Diana awepo.
Umuhimu ulikuwa mkubwa tu.
Amina.
Umuhimu wa familia ulikuwa mkubwa sana kwa sababu mimi tangia mdogo mimi nimelea familia. Tangu niko mtoto mdogo, baba yangu sasa itote mimi niko darasa la 4.
Okay.
Umeona, niko darasa la 4, baba kama tutelekeza kabisa katuacha kaenda kuoa mke mwingine.
Ndio.
Umeona? Kwa mama yangu akawa ni mtu mwenye shida, mtu mwenye kutafuta vibarua alime ndio tupate kula. Kwa hiyo sasa mama akaanzisha biashara ya kupika keki. Keki, sambusa, kashata nini. Kwa hiyo mimi ndio nikawa muuzaji. Kwa hiyo maana biashara, yani familia kwa ujumla mimi ndio nikaitunza. Umeona, wakawa wanapata chakula, tunapata tu mavazi tu, yani kwa ajili yangu mimi. Kaka zangu wapo, nani zangu wapo, lakini walikuwa hawezi biashara. Kakaangu ambaye anafuata mimi alijaribu akashindwa biashara. Yeye ndiye alikuwa mkubwa wangu kidogo.
Ndio. Ndio.
Mungu mama alikuwa anapika keki nampa, lakini baadaye akashindwa, nikaingia mimi. Kwa hiyo kwa ujumla mama mimi ndio nilikuwa tegemezi lake tangia nikiwa mtoto mdogo.
Amina.
Biashara nilikuwa nazifanya, wanapata kula. Umeona? Kitu kama hicho, mtumishi wa Mungu.
Amina. Wewe ambao unaitazama ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, si kwamba amezaliwa katika familia zenye ufalme wa kimwili, isipokuwa amezaliwa tu kwenye familia ambayo Mungu alitunukia neema ya ufalme wa kiroho ambao pia umeanza kuonesha matunda katika mwili. Lakini alipozaliwa, hebu tazama, hii ndiyo nyumba ambayo alizaliwa Mfalme Zumaridi. Ukiangalia ni mtu ambaye ametoka katika mazingira ambayo ni duni kabisa, lakini Mungu amekuwa akimuinua hatua hadi hatua hadi mimi na wewe leo tunatambua kwamba duniani kuna mfalme ambaye anaitwa Mfalme Zumaridi, ila ufalme wake ni wa kimungu. Mimi ni Yohana Gervasi. Kadri ambavyo tutakuwa tukipata neema, tutakuwa tukiendelea kuangazia mawili matatu kuhusiana na maisha halisi ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mfalme Zumaridi, nikushukuru sana kwa historia, kwa sababu wapo watu pengine kupitia tu historia yako wanapata moyo na wao kwamba kuna kitu Mungu atakwenda kukitenda kwenye maisha yao mbele ya safari, kwa sababu tukifananisha nyumba unayoishi sasa hivi tukiangalia na kule ambako ulikozaliwa, yani ni maendeleo zaidi ya mara milioni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kutia moyo. Yani yupo mtu naamini historia yako tu inaweza ikamuokoa hata kabla ya kula neno.